Kwa yule mtu ambaye anacheza hii michezo kwa muda mrefu sana, viungo vya mwili ambavyo vinaweza vikaathirika.
Okay, kiungo cha kwanza ambacho tunaweza tukakizungumzia ni ubongo. Kwa sababu kinachosababisha mtu alienjoy ile game kinaanzia kwenye ubongo, kwa sababu pale hisia na vingine vinaanzia pale, na nimetaja parts kama prefrontal cortex, cerebellum, amygdala, striatum na nyingine. Ukiwa uraibu inamaanisha kwamba umecheza, madhara yake yale ni negative impact, kwa sababu umecheza kwa muda mrefu.
Umekuwa addicted.
Kwa hiyo yeah, umekuwa addicted kwamba kiasi cha kwamba huwezi kufanya vitu vingine bila kufanya gaming. Kiungo kingine ambacho kinaweza sio kinaweza, ambacho huwa kinaathirika kwenye gaming, tuna macho, kwa sababu kuna kitu inaitwa eye strain, kwamba unatumia muda mwingi kuangalia kwenye screen na gaming nyingi, video gaming nyingi lazima uangalie kwenye screen.
Na concentrate pale.
Yeah, concentration nyingi, kwa hiyo unapata eye strain. Na kujilinda na hii eye strain huwa tunatumia kitu kinaitwa 20-20 rule. Kiungo kingine ambacho kinaathirika ni moyo. Kwa sababu gani? Tumesema gaming is not only for refreshments, it's money making, revenue generation. Una compete for money or else award, umeshindwa, lazima utapata stress, stress levels na rise. Zikisha rise stress levels, na tulizungumzia kwenye kipindi kilichopita, kwa hiyo lazima upate matatizo ya moyo kwenye vipindi
Na unene si utaongezeka pia?
People take it very luxurious, kwa maana ya kwamba it's not people taking very luxurious, it's part of refreshment. Ila changamoto inapokuja ni kwamba lazima kuwa kuna snacks, kuna nini ili enjoy games. Sasa pale kwenye snacks we are talking about junk foods, kwamba eating junk foods and so and so. Kwa hiyo unapopata vile you consume more carbs, kwa hiyo pale alafu umekaa, kwa hiyo mwili haufanyi hau deposit zile, yeah, hautumiki.
Hautumiki,
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye Kuongezeka uzito.
kuongezeka uzito. Sawa, maumivu ya mgongo?
Yeah, ipo. Sio maumivu ya mgongo tu na maumivu ya shingo, kwa sababu unapokuwa umekaa kwa muda mrefu lazima unapata changamoto ya shingo na mgongo. Kwa hiyo maumivu ya mgongo nayo huwa yanakuwepo.
Ah, okay.